Mambo vipi Mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Anaitwa Harmonize Konde Boy, a boy from Twala. Harmonize amekuwa akitrend sana katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao wa Instagram kutokana na posti ambazo ameweza kuposti kupitia Insta story. Lakini tukiachana na hayo, Harmonize ni moja ya wasanii ambao wanafuatiliwa sana hapa nchini Tanzania. Siku ya juzi Harmonize alitoa wimbo wake ambao unaitwa X. So Harmonize katika wimbo wake wa X ameweza kuzungumza mambo mengi sana. Lakini kitu ambacho Harmonize aligusia sana ni namna ex wake anavyoonekana, lakini alisema nani anadhani ex wake ana furaha. So mambo mengi sana ameweza kuzungumza katika wimbo huo, akimaanisha kwamba ma ex wote wa Harmonize always hawawezi kuwa na furaha pale wanapoachana na Harmonize, kwa sababu Harmonize always akiachana na mdada au mwanamke lazima atunge wimbo, na mara nyingi sana huwa anawatungia nyimbo kadha wa kadha. Tunajua Harmonize alivyoachana na Wolper aliweza kumtungia wimbo, lakini pia alivyozinguana na Kajala kama mara mbili hivi, lakini ameweza kumtungia wimbo. Lakini pia alivyoachana na Sara pia aliweza kumtungia wimbo. So kwa msichana pekee au mpenzi wake pekee ambaye Harmonize hakuwahi kumtungia wimbo ni Brianna pekee ambaye Harmonize hajawahi kumtungia wimbo ukimhusu Brianna. Lakini ukimzungumzia Harmonize pia ameweza ku make headline sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia ameweza kutrend katika mtandao wa YouTube pale wimbo wake wa X mpaka sasa una zaidi ya watazamaji 247,000 na unashika trending namba 7. Japo watu wengi sana wachambuzi wa masuala ya entertainment hapa nchini Tanzania wameukosoa wimbo huo wa Harmonize ambao unafahamika kama X, wanasema ni wimbo wa kawaida sana. So kwa level ambazo Harmonize amefikia hakupaswa au kustahili kutoa wimbo wa aina hii, kwa sababu Harmonize yupo katika status kubwa sana, na ukimtoa Diamond Platnumz basi anayefuatia kwa sasa ni Harmonize. Maana sometime Harmonize anaweza akashindanishwa na Diamond Platnumz katika status zake zimekuwa ni kubwa kweli kweli. Ndio maana Harmonize akitoa wimbo wa kawaida lazima apate ataki katika mitandao ya kijamii. Lakini Harmonize pia ameweza kutangaza ujio wa albamu yake mpya, ambayo katika albamu hiyo amesema nyimbo nyingi sana za kizungu, yani za Kiingereza zitakuwa nyingi sana ili aweze kuchukua tuzo ya Grammy. As you know, Harmonize ashatangazia umma kwamba mwaka huu 2025 2026 lazima ailete tuzo ya Grammy nchini Tanzania. So tukae kwa kusubiri tuone kama malengo ya Harmonize yanaweza kutimia. Hapa duniani hakuna kisichoshindikana kama utakuwa na malengo. So maana wasanii wengi wanaochukua Grammy mara nyingi huwa wanaanza na album kwanza ambazo zinakuwa zinafanya vizuri, then wanaingia katika nominees pale Grammy. Yes. Lakini Harmonize pia kupitia Insta story yake ameweza kuandika kitu ambacho kimezua gumzo kweli kweli. Nataka nikusomee kitu ambacho Harmonize aliweza kuandika katika Insta story yake kikawa gumzo kweli kweli. Harmonize alianza kuandika hivi: nikili tu kwamba wadau wamegoma kukubali kwamba ngoma hii ya X hajaimbiwa dada wa juu mwa juu mwa fulani, akaweka emoji ya kucheka, eti anakataliwa hadi aliyeimba. Kwa hiyo mnayemuona ana enjoy ni ex gani au ex wangu gani haenjoy? Akauliza hapo Harmonize kidogo. Lakini Harmonize pia aliendelea kwa kuandika hivi: ninachojua nina marafiki wengi na maadui wachache mashara, lakini kwenye suala la mwanamke siamini rafiki wala adui. Ukishatangaza umeachana na mchumba, hata marafiki zako hawa Wa mjini wanapita naye ili wajiridhishe yaliyomo yamo yaliyomuweka chizi. Kwa nini aliganda hivi? So yeyote ninayeachana naye kupendwa, kuhudumiwa ni kawaida, yani atapata kila kitu kasoro viuno na mashine. Akaweka emoji ya kucheka hapa, sema manina furaha wadau, najiimbia tu hilo da Mwajua, Mwajua ni jina langu la utani. Huyu nasema nimemuimbia, I enjoy the good music. Hayo ni maneno ambayo Harmonize ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story akisema na mnadhani ni ex gani ameimbiwa wimbo huu wa X ambao Harmonize ameutoa, na unadhani ex yupi haenjoy na ex yupi anaenjoy? Na ukifuatilia kwamba Harmonize ana maex wengi. Wa kwanza kabisa ni Jacqueline Wolper, akaja kwa Sara, akaja kwa Brianna, akaja kwa Kajala, so akaja kwa Posh Queen. So amesema ni ex yupi unaona haenjoy na ni ex yupi unaona anaenjoy. So hayo ni maneno ambayo Harmonize ameweza kuandika kupitia Insta story yake kwamba mara sometime huwa anaimba nyimbo, lakini anaimba nyimbo sio kwa ajili ya maex zake, lakini anaimba nyimbo kwa sababu watu wanaishi maisha ya aina hii. That's why anaamua kuingia studio na kuweza kuimba wimbo ambao utawagusa watu wengi, lakini akishatunga wimbo tu watu wengi sana wanamjia juu na wanaanza kuhusianisha wimbo wake na maisha ya maex zake, kitu ambacho Harmonize hakipendezwi kwa sababu kinamjengea aonekane yeye ni wa kutunga nyimbo za maex wake, aonekane ni mtu ambaye kila siku anawakandia sana maex zake. Lakini Harmonize anasema yeye anaimba nyimbo kwa sababu ya kuwafanya watu ambao wapo kwenye mahusiano au wapo nje ya mahusiano waweze kupata burudani, lakini pia waweze kupata funzo. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika channel hii. Lakini pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section ukituambia unadhani ni ex yupi anaenjoy na yupi haenjoy ambaye Harmonize ameweza kumwimbia katika wimbo wake wa X. Na wimbo wa X unazidi kufanya vizuri sana katika maduka yote ya kuuzia mziki wa Bongo Flava, lakini katika sehemu mbalimbali ambazo nyimbo zinakuwa zikichezwa kwenye TV na radio station. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane katika wakati ujao katika masuala ya entertainment. Bye bye, tukutane wakati ujao.